Sio na Simba Sports Club peke yake, kwa sababu sisi tuna klabu tatu ambazo tunadhamini. Tuko na Namungo, tuko na Young Africans, tuko na Simba Sports Club. Zote hizi ni clubs ambazo zinadhaminiwa na SportPesa. Kutokana na hilo, kila kampuni inakuwa na kipindi chake. Yanga na Simba tulianza pamoja, hivyo ikifika mwishoni mwa msimu huu, maana yake ni kwamba mikataba yetu itakuwa imeshatimiza miaka 5, na sisi tumekwisha kuzungumza na Simba Sports Club kuonyesha kwamba tunataka kuendelea kudhamini Simba Sports Club. Hali kadhalika tunaongea vile vile na Young Africans kuhakikisha kwamba tunaendelea na mkataba huu. Sasa unaposikia kwamba tuna mazungumzo, ni pia tunaangalia vitu vingi sana ambavyo vinaweza vika improve, vinaweza vikafanya mkataba uliopita kufanya mkataba mpya uwe ni mzuri zaidi, kwa mafanikio ya pande zote, kwa mafanikio ya Simba Sports Club, kwa mafanikio ya SportPesa vile vile, na kwa upande wa Yanga pia kwa mafanikio ya Young Africans, na kwa mafanikio ya SportPesa. Hivyo sisi tunaongea na siku sio nyingi sana tutafikia tamati ya maongezi yetu, na hivyo umma wa Tanzania utakuja kufahamishwa.
Labda ni kwa asilimia ngapi tunaweza tukasema hadi sasa hivi katika mazungumzo yenu kwamba mmeshafikia kwenda
No, tuko mbali sana katika mazungumzo, tuko mbali sana. Unajua tunazungumza na wakati huo Simba wana obligation nyingine. Tusingependa mazungumzo yetu yaweze kuharibu performance yao. Hivyo kuna wakati tunazungumza kama hatujafikia mwisho, wanaendelea na shughuli zao. Hali kadhalika Young Africans hivi vivyo hivyo. Unajua vitu kama hivi si vitu vya siku moja au siku mbili. Ni vitu ambavyo vinahitaji kufikiria zaidi, busara zaidi, ni vitu gani ambavyo tunafikiri tunaweza tuka improve, sababu kila mtu angependa kufanikisha pande zote hizi mbili, upande wa clubs na upande wa SportPesa. Kuna vitu ambavyo vimetusaidia kama experience, ufahamu mzuri sana, kwa sababu kipindi cha kwanza cha miaka 5 kuna mambo mengi ambayo yamejitokeza. Hivyo tungependa kila kitu kiwe sawa tunavyoingia katika mkataba mwingine. Sisi tunaamini tutakubaliana. SportPesa inaamini kwamba we are very much positive. Tunaamini sana kama tutakubaliana kuweza kufikia tamati ya mazungumzo haya kwa mafanikio ya sehemu zote hizi, sisi SportPesa pamoja na clubs hizo.
pengine labda mmejipanga kuongeza klabu nyingine ukiachana na hizo tatu?
Kuongeza klabu bado hatujajipanga. Unajua huwezi ukakusanya kuni kabla hujajua ule mzigo unaweza ukaubeba namna gani. Hivyo kwanza wacha tubebe huu mzigo tulionao, halafu tuweze tukaangalia. Sisi tungependa sana kusaidia klabu nyingi sana. Unajua naweza nikasema ni kampuni ya kwanza ya betting, lakini vile vile ni kampuni ya kwanza nje ya betting kuwa na mikataba yenye kufahamika, yenye iliyo wazi. Sisi mkataba wetu uko wazi kabisa, na tumekuwa tukitekeleza mahitaji ya mkataba bila ya kukosa. Tumekuwa tukifanya hivyo kwa kipindi chote tangu tumeingia mkataba 2017 mpaka sasa hivi. Hatujawahi hata siku moja kushindwa kutekeleza matakwa ya mkataba tuliokubaliana nao. Hizo ndio nguvu zetu SportPesa ambazo tunajivunia.
Labda utuambie pengine kiwango kile cha udhamini kinaweza kikaongezeka kwa kiasi gani?
Hayo ni mambo ambayo kiwango cha udhamini ni mambo ambayo ndio yanazungumzwa. Sasa si wakati wa kusema kwamba kitaongezeka, lakini surely kwa uhakika vitaongezeka. Sio vima vile ambavyo tumeanza navyo, lakini kutakuwa na mafanikio makubwa sana kwa upande wa vima. Hivyo ni mambo hayo yanayozungumzwa mpaka hizi pande mbili zitakapokaa sawa, ndiyo sasa wananchi wataweza kufahamishwa. Sisi tunakwenda kuboresha kila kilichomo katika ule mkataba uliopita ama unaomalizika.
Tunaposema kila kitu kilichomo mle ndani kinakwenda kuboreshwa ni pamoja na mambo hayo, mambo ambayo yanahusiana na malipo. Unajua unapoboresha kitu unaangalia huko nyuma mlikuwa mnafanyaje. Sisi tulikuwa tukifanya malipo ya kila miezi mitatu, inategemea clubs zinaweza zikataka walipwe kila mwezi, ni kuboresha huko. Kuboresha labda amounts zile ambazo zilikuwa zikilipwa kutoka labda shilingi fulani kwenda shilingi fulani. Hayo ni makubaliano, lakini vile vile hata ushiriki wa timu kwenda na kushinda katika makombe yale ambayo sisi tulikuwa tumeyaweka katika mkataba kama vile FA, kama Premier League, kuna zawadi zake, lakini vile vile hata ushiriki kwenye mashindano ya Afrika, zile stages ambazo klabu ikifika huwa tunalipa pia zile tunakwenda kuimprove. Uelewe kwamba thamani ya pesa nayo vile vile inahitaji kuangaliwa. Hivyo SportPesa na klabu hizi ziko katika meza ya mazungumzo, tunazungumza na imani yetu sisi SportPesa kwamba tutafikia mahali pazuri sana karibuni tu, na Watanzania wataweza kupata taarifa rasmi. Alikuwepo Yasin Ridhiwani alipata milioni 437. Sasa tangu kipindi hicho hatujapata mshindi mwingine wa jackpot. Sasa hivi unashakaribia mwaka mmoja na miezi kadhaa, kiasi kwamba jackpot yetu ambayo ilianza kwenye shilingi milioni 200 leo hii imefikia milioni 985.